Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 97, lesson 97. Na lesson 97 ni mwendelezo wa somo letu la counting, kuhesabu, ambapo hapa tunaingia part 4, na katika hii part 4 tutaangalia namna ya kuhesabu kuanzia 100,000 au kwa maneno mengine 100,000 mpaka milioni, na tutaona namna gani unaweza kusema milioni 999. Sasa tunajua unapohesabu milioni unaanzia 1 mpaka 999 kama ilivyokuwa katika elfu kwamba tunaanzia 1 mpaka 999. Kwa hiyo kama ulikuwa makini kufuatilia namna ya kuhesabu kuanzia namba 1 mpaka namba 999, hapa tunapoendelea hautapata changamoto yoyote, kwa sababu kwanza bado tunaendelea na lile neno 1000 ambayo tayari tumeliona, lakini pia tutakapoingia hata neno million haitakupa changamoto, kwa sababu lenyewe uzuri wake ni kwamba linafanana sana na neno la Kiswahili. Kiswahili tunasema milioni, kwa Kiingereza tutakuwa tunasema million. Na katika somo hili kama ilivyokuwa katika masomo yaliyotangulia ya kuhesabu namba, kutakuwa kuna zoezi mwishoni. Kwa hiyo kuwa makini kufuatilia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikusihi ujaribu kufanya zoezi ambalo litakuwa liko mwisho wa somo hili ili ujipime umezielewa namba hizi kwa kiwango gani. Na hii itakuwa sehemu ya mwisho kwa mfululizo wetu huu wa kuhesabu namba. Kwa hiyo kama ukiwa makini na somo hili, itakupa kujua ni kwa kiasi gani umepiga hatua kwa upande wa kuhesabu namba kuanzia kule tulikoanzia kwenye namba 1 kabisa mpaka kwenye namba hii ambayo tunaishia, ambayo ni milioni 999. Twende kwenye somo lenyewe husika ambapo tuna section A, tutakuwa tunataja namba hivyo kwa laki laki, tutaenda katika milioni, alafu pia tutaenda section B, tutaona namna ya kusema namba ambazo ni mchanganyiko na kuendelea, kisha tutakuja katika zoezi letu hapo. Na moja kwa moja katika section A ya somo letu, ngoja niweke namba ionekane vizuri. Section A tunaanza na namba hii hapa. Section A tunaanza na namba hii. Namba hii tunaisoma kama 100,000, lakini inasomwa pia kama 100,000, 100,000. Kwa hiyo kwa Kiingereza tutakuwa tunaisema kwa mtindo huo wa 100,000, ambapo 100 ni 100, elfu ni 1000. Kwa hiyo 100,000 ni 100,000, 100,000, 100,000. 200,000 ni 200,000 ambayo ni 200,000, 200,000, 200,000 ambayo hiyo ni 200,000. Na ingekuwepo 300,000 hapa tungesoma kama 300,000, lakini haipo, tunaenda moja kwa moja kwenye 400,000 ambapo 400 ni 400,000 ni hii hapa ambayo ni elfu. Kwa hiyo 400,000 au kwa maneno mengine 400,000 ni 400,000, 400,000. 506,000 hazipo, ambapo 500,000 ni 500,000, 600,000 600,000, lakini twende moja kwa moja katika 700,000, 700,000 ambayo ni 700,000, 700,000. Na 900,000 ni 900,000, 900,000 ambapo 900,000 ni sawa sana kusema pia 900,000. Na ukishatoka 999,000, yani 999,000, kinachofuata ni milioni. Kwa hiyo hii ni milioni moja, 1 million, 1 million. Sasa milioni kama ilivyo katika elfu, milioni na yenyewe inaanzia 1 mpaka 999. Kwa hiyo milioni 999 kwa urahisi tu, kama umekuwa mwepesi kufuatia masomo yaliyopita utajua kwamba ni 999 million, 999 million, 999 milioni au milioni 999. Lakini hapa tunaona tu milioni moja, ambapo ukitoka milioni, hasa kutoka milioni 999 kitakachofuata ni bilioni ambayo kwa Kiswahili tunaita bilioni. Kwa hiyo hii ni bilioni moja, 1 billion. Hapa 999,000 ndipo zitakapoishia maeneo haya, alafu itaongezeka huku hii namba moja na sifuri zake 9 ambayo ni 1 billion. Hasa bilioni na yenyewe inaenda hivyo hivyo 1 mpaka 999. Ukishatoka hapo utaingia trillion. Kwa hiyo kwa kuzitaja tu hivyo, kama ukizingatia mtiririko wa haya masomo yote kuanzia ile part 1 mpaka hii sehemu, hauwezi kushindwa kusoma bilioni zote na trilioni zote kadri ya vile ambavyo zitakuwa zimeandikwa, kwa sababu utazingatia tulipoishia hapa kwenye milioni, na utaona kinachofuata pale inakuwa ni bilioni, zinaenda mpaka 999. Kitoka hapo utaingia trilioni. Sasa tuanze na hii section A, ngoja nisome tena alafu tutaenda section B. Nisome kwanza, nitakuwa nataja namba kwa Kiswahili kisha tunairudia pamoja kwa Kiingereza. Baada ya hapo tutaingia section B, tuone namba zikiwa zimeandikwa katika namna ya kuchanganya changanya, ambapo napo hakuna changamoto sana kama umekuwa makini katika sehemu tatu za somo hili zilizotangulia. 100,000 ni 100,000, 200,000 200,000, 400,000 400,000, 700,000 700,000, 900,000 900,000, 1,000,000 1 million, 1 billion 1 billion. Ambapo kama ungeambiwa useme milioni 100 ungekumbuka tu ile 100 100 alafu milioni million. Kwa hiyo milioni 100 inakuwa 100 million, bilioni 100 100 billion. Kwa hiyo ndivyo ilivyo rahisi kusoma namba kwa namna hiyo. Twende katika section B ambapo napo tutaona sasa namba zikiwa zimechanganywa changanywa, ambapo haina changamoto kubwa kama umekuwa makini katika masomo matatu yaliyotangulia. Hapa sasa tunaenda kwenye 120,000. 120,000 ni 120,000. Kwa hiyo tunaanza 120 inaitwaje? 120 inaitwa 120, alafu elfu thousand. Kwa hiyo 120,000 au 120,000 ni 120,000, 120,000. Twende inayofuata. Inayofuata ni 305,235. 305,235. Sasa hapa usichanganyikiwe. 305,235 tunaanza kwanza huku. Hii ni sawasawa na 305,235. 305,235. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa rahisi kuisoma. Kwa hiyo tunaanza 305 kwa Kiingereza inatoaje? 305 ni 305. Elfu ni 1000. Kwa hiyo 305,000, 305,000, kisha tunamalizia na hiyo 235, 200, 235, 35. Kwa nadhani unaona jinsi ilivyo rahisi. Kwa hiyo usichanganyikiwe hata utakapokuta namba imekaa kama vile ieleweki eleweki. 305,235 kwa Kiswahili kingine 305,235 ni 305,255, 235, sorry. 305,235, 235. Sasa twende katika namba inayofuata hapa ambayo ni 553,500, 553,500. Kwa maneno mengine 553,500, 553,500. Kwa maneno mengine 553,500, ambayo ndio namna rahisi sasa ya kuisema hiyo namba kwa Kiingereza. Tunaanza na 553,000 ambayo ni 553,000, alafu 500 ni 500. Kwa hiyo 553,500 ni 553,500, 553,500. Kwa hiyo ni rahisi tu namna hiyo. Twende katika namba nyingine inayofuata hapo. Namba inayofuata hapa ni hii hapa ambayo ni 934,724. Kwa maneno mengine 934,724. Kwa tunaanza na 934 ambayo ni 934,724, 724. 934,724, 934,724. 934,724. Tumeshatoka sasa hapo katika hizo laki laki laki, ambapo sasa hapa kama ingekuwa 999,000 ingekuwa 999,000, 999,000, alafu na kulaba ikawa 999 ingekuwa 999. Kwa hiyo ingekuwa 999,999. Kwa hiyo ndio 999,999, ambapo ukiongeza moja tu inakuwa milioni 1. Kwa hiyo ndio namna ya kusoma hizo namba kwa laki laki kuanzia 100,000 mpaka 999,999, alafu tunaangukia katika milioni. Hasa hapa tumeshaangukia katika milioni, alafu hapo kuna 600,000. Kwa hiyo ni milioni 1 na 600,000, milioni 1 600,000. Kwa hiyo tunaanza milioni 1 ni 1 million, 600,000 ni 600,000, au kwa maneno mengine 600,000. Kwa hapa ni sana kusema milioni 1 na 600,000, 1,600,000. Kwa ni rahisi tu namna hiyo. Hapa tunaenda kwenye milioni 4. Hii ni milioni 4 653,231. Milioni 4 laki sita hamsini, sorry, milioni 4 658,231. Milioni 4 658,231. Tunaanza milioni 4 ni 4 million. 658 ni 658,000. Kwa hiyo ni 658,231. 4,658,231. Milioni 4 658,231. 4,658,231. Inayofuata hapa sasa hii ni 999 milioni 760,553. 999 milioni 760,553. Kwa hiyo tunaanza na hiyo 999 milioni ambayo ni 999 kwanza peke yake ni 999, 999 milioni. Hii hapa ni neno million. Kwa 999 million, 999 milioni au milioni 999. 760,000 ni 760,000, 760 ni 760,000, kwa 760,000, 760,000. 553 ni 553. Kwa hiyo milioni 900 760,553 kwa Kiingereza ni 999,760,553. Kwa hiyo hapa kama ingekuwa ni milioni 999 999 na 999 ingekuwa 999,999,999. Kwa hiyo hiyo ndio ingekuwa milioni 999 999 na 999, ambapo ukiongeza moja tu unapata bilioni 1. Kwa hiyo bilioni 1 na yenyewe unaipeleka kwa mtiririko huo huo, 1 billion, 10 billion, 20 billion, 900 billion, ukifika 999 billion, 999 million, 999,999. Hiyo inakuwa ni bilioni 999 milioni 999 999 na 999, ambapo ukiongeza moja tu unapata trilioni 1. Kwa hiyo ndiyo namna ya kuhesabu namba hatua kwa hatua. Kwa hiyo kama umekuwa makini, nadhani hapa upate changamoto yoyote ya kuhesabu namba yoyote kuanzia namba 1 mpaka hiyo namba ambayo nimeitaja tu kwa maneno ambayo ni bilioni 999. Japo hapa lengo kuu lilikuwa ni kuishia kwenye hizi hapa milioni 999 ambapo unaangukia bilioni, lakini kwa mbinu hiyo ambayo nimekupa unaweza ukazihesabu hizo namba zote kwa mtindo huo. Kwa hiyo unakuwa unaongeza tu kile kilichoongezeka kwenye hizi namba ambazo tunazo hapa. Sasa kabla sijaenda kwenye zoezi, turudi tena hizi namba za section B nizitaje kwa Kiswahili afu tuzisome pamoja kwa Kiingereza. Tunaanza na 120,000, 120,000 au 120,000, 120,000, 305,235, 305,235, 553,500, 553,500, 934,724, 934,724, milioni 1 600,000 au milioni 1 na 600,000, 1,600,000, 4,658,231, 4,658,231. 999,760,553, 999,760,553, 999,760,553. Zoezi letu ni hili hapa kama linavyoonekana hapo. Hapa utaandika hiyo 225,467 kwa maneno kwa Kiingereza, kisha utaandika sehemu ya comments, nitapitia na kuona kama umeandika kwa usahihi. Kisha utaandika pia namba hii 457,890, utaandika pia 734,657, 3,223,765, 15,786,543, na namba ya mwisho utakayoandika ni 878,324,654. Sasa kwa ajili ya marudio na kujikumbusha kila kitu ambacho tumekiona katika somo hili, nisome sasa tena hatua kwa hatua. Namba nitaitaja kwa Kiswahili mara moja, tutaisema kwa Kiingereza mara moja ili kujikumbusha namba zote ambazo tumezisoma hapa. Kama unaona hili somo hujalielewa vema, jipe muda ulipitie tena mara kadhaa, au uanze mwanzo kabisa na somo la kwanza, uyapitie masomo yote mara kadhaa. Baada ya muda utajikuta unayamudu yote na unaelewa vema kabisa namna ya kuandika namba mbalimbali ambazo tumezisoma au tumejifunza katika vipande hivi vinne vya kusoma namba au kuhesabu namba. 100,000, 100,000, 200,000, 200,000, 400,000, 700,000, 900,000, 900,000, 900,000, milioni moja, 1 million, bilioni moja, 1 billion. Section B, 120,000, 120,000, 305,235, 305,235, 553,500, 553,500, 934,724, 934,724, 1,600,000, 1,600,000, 4,658,231, 4,658,231, 999,760,553, 999,760,553. Zoezi letu ni kama linavyoonekana hapo. Kwa hiyo fanya majaribio uone ni kwa kiasi gani umeelewa kuzisoma hizi namba.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.